Unaona?
Naona baridi.
Unaona baridi? Unaona kwa macho ama unalihisi?
Naliona kabisa.
Unaliona. Baridi unalionaje bwana wewe? Wenzako wanahisi baridi, wewe unaliona baridi?
Mimi naliona, silihisi, naliona.
Lipoje? Linafanana fanana.
Sila baridi unaliona.
Baridi la baridi unaliona. Wewe unaliona lipoje poje?
Naliona baridi lipo.
Sasa linafananaje?
Wewe unajua huku Mwanza kuna baridi.
Mimi sije kuliona baridi mwenzako.
Mimi naliona si lile pale.
Mimi pale naona mvua.
Mimi naona baridi.
Mvua ishaanza kunyesha saa 10 leo. Mtoto kweli.
Kwani wewe ujuaje kama mvua ikinyesha sisi tunatoboa? Eh?
Mbona kama wanasema hiyo imeshapita hiyo.
Imepita? Subiri mvua iendelee afu uone.
Hili likinyesha lote hili.
Ndio nakwambia subiri iendelee afu uone.
Bana Pamba wanasemaje Maboko? Wanasema eti mtaheshimiana leo. Yule msemaji wao anasema hivi, leo mtaheshimiana.
Babu, mimi siwezi kuongea kwa sababu hii ni timu ndogo tu naiona. Kwa hiyo sina ubishano nao yoyote, ila wao ndo cha moto watakiona.
Maboko ni timu ndogo hii. Imemfunga mtu goli 3.
Nasema kwa mimi haniwezi. Ndio maana unaona sina papara, sina balaa, sina nini. Namsubiri tu saa 10.
Bwana hawa ulionaona jana mpaka Simba mkaandika na nyie taarifa, watu wa Pamba walitaka kuja huku. Umeona ile? Umeiona?
Unataka kuja wapi?
Sasa hapa uwanjani hapa.
Kuja kufanya nini?
Kwenye mazoezi yenu.
Hiyo mimi nilikuwa bado sijafika.
Hujafika. Lakini umesikia sikia.
Nimesikia, ndio maana nakwambiaje, sisi hatunaga maneno mengi. Si unatujua watu wa ubaya ubwela. Tunasubiri tu maneno, ndio maana nakwambia sina maneno mengi, maneno uwanjani baba.
Maneno uwanjani.
Tutaangalia nani ataheshimika.
Kwa pale wana George Mpole. Anafunga huyo Mpole
Yaani wawe na Joji mpole, wawe na Joji mtaratibu, wawe na Joji mkali, ila mambo yataonekana hapo.
kwa wanao Debora.
Kina Flinders, kina Mutale, kina Mutale, Mavambo Flinders.
Fernandez. Fernandez ni nani? Mavambo Fernandez. Bila kuwa sana.
Si unaona ninaniona.
Sema Mavambo Fernandez Debora.
Ndio huyo Mavambo Fernandi. Ndio huyo Mavambo Fernandi.
Fernandi, walau Fernandez anza kuipatia.
Yeah.
Sasa tuendelee mazoezi mdogo mdogo. Mavambo Fernandez.
Mavambo Flinders, Flinders.
Sio Frenda, Fernandez.
Mavambo Fernandez.
Fer afu Nandez.
Fernandez.
Rudia tena.
Mavambo Fernandez.
Fernandez.
Fernandez, yeah.
Fernandez.
Yeah.
Unamkubali sana yule?
Mimi nawakubali wanangu wote tu wa mpirani, wote nawakubali.
Unawakubali.
Wote nawakubali.
Leo unaona kabisa hapa leo Pamba kwa kina Fernandez atoki.
Achomoi.
Hachomoi. Kwa ambao wanasema kwamba mtaheshimiana, wataheshimu nyinyi.
Wao watatuheshimu sisi, hatunaga maneno mengi. Maneno yetu ndo hayo ubaya ubwela. Tukimaliza tunaangalia nani aliyopata heshima.
Wanasema sasa jezi zenu mbaya.
Nini?
Wanasema jezi zenu mbaya.
Mavi, hebu angalia uzi huu. Angalia nyuzi hizo.
Unavyopepea.
Zitizame kwanza, au njoo nikuonyeshe, unaziona? Angalia hizi, umeziona baba?
Wanasema mbaya.
Unaziona hizi? Alafu hatukoseagi.
Sasa mbona wanawasema sema?
Nasema hivi, sisi hatukoseagi kwa sababu tunafanya vizuri, ndio maana lazima aseme. Unajua mtu ukifanya vizuri lazima mtu aseme. Lakini sisi jezi zetu miaka yote huwa hatukoseagi.
Ndio.
Tunapatia tu. Si unaziona uzi zinapepea zenyewe, zinang'aa, zinaita watu. Sio wewe umuite watu, mtu anaitwa na jezi.
Kwani wao wanaita watu Sasa mbona wanasema hizo za kondo nzuri, sasa wanahitaji watu.
Wao wanaita watu babu, sisi zinaita watu. Wao wanaita watu, sisi zinawaita watu. Jezi zetu. Uzi mkali huo baba.
Ujue unajua wao ule uzi wao wa nini ule?
Subiri nani tutaona cha moto.
Unajua uzi wa Yanga ni wa mashindano gani unaujua?
Sizijui na sina muda wa kuzifuatilia.
Na huna muda wa kuzi. Ile ni Champions League wanasema.
Mimi sina muda wa kuzifuatilia.
Wanasema zimeenda ki Champions.
Mimi nafuatilia uzi wangu baba. Ulivonoga, kwa hiyo macho yangu kwingine kule hawezi yakaona.
Haya.
Hayo makombe yote.
Si kombe la shirikisho.
Yote.
Unajua linaitwaje lile?
Sijui.
Sasa mimi nikwambie, linaitwa CAF Confederation Cup.
Antajie. Najua.
Sema sasa kama unajua Maboko.
Najua CAF Completion.
CAF Confederation Cup. Confederation Cup.
CAF Confederation League.
Basi maneno yasiwe mengi.
Haya.
Kombe la shirikisho barani Afrika.
Kombe la shirikisho barani Afrika ndio Kiswahili chake.
Nalijua.
Waambie wale ambao wanadhani leo mtapoteza mpira, unawaambia nini?
Naambia leo hatupoteze chochote, ndio wakae wasubiri waangalie. Tena waingie ndani ili waangalie kabisa wachezaji wanaotuambia, waone jinsi wanavyocheza na jinsi tutakavyopata ushindi.
Waingie.
Yaani sisi leo tunaondoka, kesho tunaondoka Dar, tunaondoka Dar kwetu, tunarudi baridi, tumetoka huko mbali kuja huku na tunarudi na furaha. Wao tutawaacha na huzuni yao.
Wanajalia.
Yeah.
Bana, huyo ni Mama Boko anatoa ya kwake ya moyoni kuelekea katika mchezo ambao utapigwa saa 10 hapa katika dimba la CCM Kirumba. Nianza na meli.